Kama mnavyojua mwaka umegeuka. Wote hapo mmesharenew mkataba. Sasa kwa sababu mmerenew mkataba, masharti pia mmerenew. Mwaka jana mlikuwa mnaishi kama mnavyojisikia nyinyi. Mnafanya kama mnavyojisikia nyinyi. Sikupendezwa navyo. Na ndio sababu hasa nimerenew mkataba. Ni hivi. Nyumba yangu hii, cha kwanza usafi. Kila mmoja wenu lazima afanye usafi unavyotakiwa. Mwaka jana kila mtu alikuwa anafanya anavyojisikia, usafi hakuna wala nini. Lakini sasa nimepanga ratiba ya usafi, kila mmoja atafanya usafi kutokana na masharti ya nyumba yangu, mazingira yangu yanatakiwa yawe safi. Lakini pia
Sema mwenye nyumba, hebu ngoja kidogo nikukatisha hapo. Hivi kama mimi unavyoniona hapa msela nini bisho muuni. Hivi mimi kweli kupiga deki mimi?
usifanye usafi una shida gani?
Sana watu wote waliokuwepo mpaka mimi nikainame kweli mimi nipige deki kweli mimi?
Kuna misingi kwenye nyumba, umesikia wewe? Kama wewe huwezi kufanya usafi, basi pesa yako baba, umesikia? Pesa yako iongee. Huwezi, tafuta mtu akufanyie usafi. Sio tunaelewana? Hapo sawa. Naendelea. Mara kuagiza mada. Lakini pia namba 2 tunakuja kwa nyie wanaume. Ni marufuku kuingia na wanawake wengi kwenye nyumba yangu, sio guest.
Ah, hamna bwana mwenye nyumba bwana.
Ah, kwa nini sasa mama mwenye nyumba?
Ah.
Mwanamke ni mmoja, hii sio guest.
Ah, wewe umenipangisha humo?
Umepanga ndio, lakini sio guest, hii ni nyumba yangu.
Yeah.
Yaani hii nyumba sio stendi. Unaleta mtu wako, natakiwa nimfahamu bwana huyu ana mtu wake fulani ndio anayeingiaga namjua. Lolote linalotokea nitakushika wewe.
Sasa mimi kijana.
Kijana wewe, ujana upeleke gesti hapa aingie mmoja upo, hatubishani na wewe.
Oya oya. Pia bwana.
Kwani gesti. Ah, mama mwenye nyumba.
Jamani, mbona makelele?
Nimemaliza. Utaki ama.
Kashaambia kwenda mtu mmoja,
Umesikia?
Mmoja wa watu leo na wivu.
msikilizeni.
Wewe na wivu itakuwa nyinyi mnakubali vipi ama tulia pole?
Yeye ndio mwenye nyumba, sasa tutafanyaje?
Sio kweli mama.
Msikilizeni jamani.
Ah.
Hata kama mwenye nyumba bwana, kwanza kuna nyumba bwana.
Sasa mimi nalala kwenye kodi, kwani nyumba nimepanga, kwani masharti yako yeye anataka kodi ama anataka kama sio wivu tu bwana.
Sasa hapa mambo yatakuwa mengi, hatuelewi.
Eh?
Naombeni mnisikilize.
Mama, naomba uendelee.
No, nashukuru. Mwanangu wewe una adabu.
Adamu.
Hawa akili hawana.
Adamu. Wewe mwanamke wangu mimi anaweka
Hivi wewe sikiliza wewe, sikiliza. Utaki ama. Sijui unanielewa?
wewe umetupangisha tulale wenyewe ama
Nimewapangisha mlale na mwanamke mmoja ambaye ninamfahamu tena mumtambulishe.
wewe umenipangisha na kulipa pesa, masuala ya mademu niache mwenyewe nimalize.
Hela nimechukua na masharti ninayo kwenye nyumba yangu.
Sasa shida nini sasa? Hiyo starehe yangu sasa.
Sio gesti, sio gesti wala sio
Hiyo mama mwenye nyumba starehe yangu.
Naendelea.
Mimi mtoto wa kiume mama mwenye nyumba bwana, huwezi kunipangia mimi kukosa kuingiza mademu. Bora nihame tu niondoke huko kwenye nyumba yako.
Kwenda, nenda.
Bora mnitoe.
Naendelea na mada yangu. Usafi, mwanamke mmoja. Nyie wanawake mnakaa watatu kwenye chumba kimoja. Sijui shida ni nini? Sijawahi ona mwanaume, sijawahi ona nani hapa. Haya, nisiwaingilie sana. Namba 3. Humu ndani hakuna kuvaa wigi nzuri, mimi sijavaa.
Mwenye nyumba hapo hapo kwenye mawigi, wanavaje mawigi hawa wakati ni mzuri wa picha bwana.
We kelele.
We vipi?
Yaani si uponya manywele yake haya. Yaani wewe.
Na kuwa sikuchanganya mimi.
We.
We usivae kwa nini?
Nitakucheketua sasa hivi usije masuala ya kishamba.
Achana.
Haya, nakusikiliza kaka, kwa nini?
Kia mwenye nyumba najua ni mzuri bwana.
Sana.
Mbona jionaje?
Najiona vizuri wewe.
Aya, na wewe unakuta bangi unatoka tunaosha nyumba nzima.
Wanawezaje hao?
Alafu acha.
Mwambie unakuta mibangi, unakuta mipudi. Yaani tuone akutamaniki.
Haya jamani, tunashukuru.
Na chochea
Basi mmetosha. Nadhani mmenisikia. Nishasema sasa. Una wigi lako valia huko, vua huko huko. Ukirudi hapa kama kawaida. Nyama ipikie unakoipika unapoilia. Nimeshasema masharti ya nyumba yangu nimeshamaliza. Sitaki mambo mengine mengi. Ninayo jikoni.
Mzuri.
mama mwenye nyumba katika masuala ya kula nyumba sasa niambie.
Mmesikia? Hapa ni mchicha, ni maharage. Unataka nyama lia nje, ukirudi hapa kimya wala usiguisi.
Bwana dada ndani katika masuala ya nyama.
Umesikia?
Kwanza anatununulia yeye, sisi tunanunua.
Tumemaliza.
Alafu mama mwenye nyumba nikwambie kitu. Baadaye nataka nikutafute, kuna kitu tuongee.
Unataka kuongea nini?
Nitafute. Nimemaliza jamani kwa elimu.
Alafu acha umbea.
Kwenda zako.
Amndeni huko.
Hivi
Umemuelewa kweli mama mwenye nyumba?
Ndugu yangu. Yule mama wa nyumba achana naye. Yaani yule kavurugu. Unajua shida kuishi na wajane. Ndio shida yao hiyo.
Asinichanganye yale maneno alosema jamani. Tusile nyama, tusivae mawigi. Hivi kweli?
Tena naye bwana tufanye mambo yetu. Kwani unakabule pesa? Nalipa hela. Mimi nimeshalipa kodi ya mwaka mzima, nafikiri atanisumbua yule.
Mimi ndo siwezi kabisa kukaa bila kula nyama. Jamani.
Naye mdogo wangu. Fanya kama inaingia huko inakanyaga.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Unaje kuchukua?
Kula leo.
Haina shida. Unachotaka unakula. Unataka kula nini ndugu yangu?
Na mimi nataka nyama ile ile aloizuia.
Haya usijali. Alimaliza mimi. Mimi si dada yako. Alimaliza.
Nyama tupike kipilau chetu pale, akija anuna akasika tajua mwenyewe.
Imeisha hiyo. Kuwa na amani, relax.
Wewe vipi bali?
Ah, fresh mwanangu.
Da, kama mwanangu nimelijua tu kama nitakukuta hapa mwanangu. Oya, una pale mwanangu chapuchapu tu vipi?
Wale mama mimi sina hata kumuelewa, ndio maana nimeinuka nimeondoka. Hivi kweli mwanangu, kweli unakubalianaje hivi? Wewe mwanangu, mimi angalia bana, nalipa kodi, nalipa bili ya maji, umeme natoa. Mwanamke tu namba mwisho mmoja na mpaka mwenyewe ampakue. Hilo swala nakubaliana nalo mwanangu wewe.
Si ndio hapo babu mwenyewe nikamshangaa mwanangu mpaka naongea hivyo. Unajua mimi nikamsupport tu ujue pale.
Sasa mimi nashangaa pale uko na sababu na msupport tu wakati kitu chenyewe sasa mimi na yeye inabidi tukaze tunapatisha na watoto wa kike mwanangu. Unaona watoto wa kike wale waweza kaenda kwa mabwana zao afu akarudi asubuhi akamaliza shida zao kila kitu. Haya wewe tena umepanga alafu unaenda kulipa guest ukalale na mwanamke wakati chumba unacho. Kweli mwanangu wewe unaweza kukubaliana na kitu kama hicho?
Ndio kitu mwanangu unachoongea cha ukweli ujue. Ile pisi.
Sababu mimi mwenyewe naangalia pa kusupport lakini sio kama vile eti kwa sababu oh mimi kweli mama au mama mwenye nyumba umemuelewa nini mwanangu?
Baba kaelewa blandi, si unajua mwanangu nile machenicheni babu. Ule ndio hivyo mwanangu, si unajua mama mashanga zinasema wale.
Ila mwanangu mimi swali baba mimi nalipinga lile. Yekani mimi nikakodi guest wakati chumba ninacho. Mimi pale wanawake nitaleta na kitaka kunifukuza nifukuze tu mwanangu. Sikufichi wala nini.
Oya babu, hapo wenyewe fresh au sio? Melo jambo mimi nalimaliza.
Abaridi. Abaridi mimi hapa namsubiri mtoto nini hapa mimi nakuja naye hapa kama kawaida tu pale mtaani.
Ah, mtakuruka au sio? Fresh.
Haya, mamako wewe muache tuongee lakini sasa hivi hapa namsubiri demu hapa.
Oya, sema fresh.
Baridi mwanangu.
Oya, oya mwanangu.
Kwa uhakika tu mwanangu, mimi nipo hapa namsubiri mtoto hapa, si unajua hivi. Takutana nyumbani. Ah, baridi bwana mwanangu, mimi namsubiri shemeji yako hapa.
Kweli mwanangu heshima.
Ah, poa.
Hivi we mama, kwa nini unalombaya kiasi hicho?
Kuliko wewe.
Hivi tulichokosea kipi mpaka unamwaga mboga yetu?
Asubuhi nilisemaje? Si nilisema hii nyumba hakuna kupika nyama?
Kwani unatupangia sheria hiyo mboga unatununulia wewe?
Nyumba yangu.
We mama, kipo unachokitafuta hivi kwa nyumba gani?
Kipi? Kibanda mbona unakaa?
Hivi akisema wenye nyumba atoke na utatoka na kibanda chako hiko.
Natoka na mapana sitini.
Usitunyanyase kwa hilo.
Nakwambia nitawanyanyasa sana. Bado hujasema.
Hivi unajisikiaje?
Mwenye nyumba.
We mwenyewe mwanamke kama sisi, kwa hiyo unakuwa hivyo.
Ndugu yangu, hata kuongea maneno mengi, subiri mama nimuoneshe mama mjane nimuoneshe.
Haya vipi? Wewe mama mwenye nyumba. Msimpige, msimpige. Mnampiga vipi
Wewe nani? Unajua nifanya nini?
jamani? Tulieni basi jamani, tulieni.
Unajua nifanya nini?
Huyu mama mwenye nyumba mnampigaje kama yupo mbele za watu hapa basi?
Unajua nifanya nini? Haya, lipa zile nyama.
Haraka, fanya haraka tupe hela, unamtetea tetea nini?
Tulieni basi, tulieni. Bei gani?
Si tunakwambia 50,000.
Mmenunua duka gani?
Bwana wewe. Lipa 50,000 tuondoke.
We toa hela, utaka kujua buchi au nini?
Tuletee nani?
Ah basi acheni basi.
Fanya haraka.
Na mimi mkifika mniwekee hata kidogo. Alafu yule mama mwenye nyumba mtakiwa msimpige kama hivi.
Bwana,
Hivyo vitu vidogo.
Toa hela tuondoke bana, mbona unaongea sana?
mbona maneno mengi, tupe hiyo hela.
Unakuja kuvuta bangi hapa.
Hapa bana. Lengo hili moja. Kama unavyoniona mimi hapa bisho wa mjini. Na hiki chote unajua kama mimi bisho. Nadhani mwenyewe unajua eh? Sawa. Ila unakumbuka asubuhi nilikwambia nini? Sasa unakumbuka eh? Na pale si unajua umetokea nini pale? Ule ugomvi ule. Nimekuta pale unapigwa meno nimekutetea pale. Unaona bwana pale unapigwa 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 unapigwa. Mimi nikatokea pale nikatuliza ugomvi. Tulia tulia hivi hivi. Unaona bwana? Nikawatuliza wale pale.
Wewe unazunguka sana. Hebu sema ulichoni.
Mimi madangu kuwa. Mimi nimetokea kukuelewa.
Ndoni?
Ah, nakuwa kama mtoto bwana. Mimi nataka nijiwekeze hapa.
Kumbe wewe una haya. Ujiwekeze wapi wewe? Eh? Ukijiangalia unaweza kujiwekeza kwangu wewe. Una ukome. Wewe unavyoniangalia mimi nafanana na wewe? Maana kwanza unanichekesha. Mimi sifanani na wewe. Umesikia? Niangalie mimi mtoto wa mjini. Wewe ni takataka tu. Yaani kama takataka nyingine tu. Mwenzio wewe sio hadhi yangu. Nina hadhi zangu. Niangalie vizuri. Wewe unaona mjengo, wewe unaona kama ndo utaweza kunimiliki wewe. Shenzi type wewe.
Yule mwenyewe mbovu huyu. Mtu mwenyewe sura yenyewe kama alivyokosea reli, sijui yaani mshamba ni mwenyewe mbovu. Kiuno huna shape, huna mzee kwanza. Wewe vipi? Mademu wote walikuwa mtaani hapa. Mtu wenyewe anasajili wa mbele.
Hodi.
Karibuni.
Asante. Sasa tumeelekezwa hapa pana vyumba,
Ndiyo, vyumba vipo. Karibuni.
ndio tumekuja hapa tuulizie utaratibu.
Sawa, vyumba vipo. Bei ni shilingi 40,000 kwa kila chumba.
Okay, sawa tutalipa.
Sawa.
Na masharti yake yanakuwaje?
Utaratibu wangu ni kwamba kila chumba 40,000, nyewe mko wawili. Kwa hiyo ni 80,000 kwa mwezi. Kila mmoja ina maana 40,000 40,000.
Sasa sisi tuko wawili hivi.
Lakini sisi tulikuwa tunataka chumba kimoja.
Na chumba kimoja haiwezekani kwa sababu nyewe mko watu wawili. Umeona eh? Chumba kimoja ni kwa mtu mmoja. Pengine mngekuwa kila mtu na mke wake hapo sawa. Lakini jinsia moja hamruhusiwi kukaa chumba kimoja.
Sasa sisi si wasela.
Sasa huo uhuni hatutakiwi hapa. Kila mtu chumba chake.
Masharti mengine yakoje?
Ah, masharti yangu sio magumu, ni mepesi sana. Kila mtu hapa anatakiwa asiingize wanawake zaidi ya mmoja. Na wewe mwanamke anatakiwa nimjue. Ina maana nitambulishwe. Lakini pia nyumbani kwangu haparuhusiwi kupikwa nyama.
Kwa hiyo nyama hairuhusiwi kabisa.
Hivi nyewe mnadhani ni rahisi? Eh? Mimi mama mwenye nyumba nile maharage afu nyewe mnakula nyama.
Mbona masharti magumu namna hii?
Sasa sijui tumekubaliana, ina maana kama hatujakubaliana basi tafuteni ustaarabu mwingine.
Sasa tunafanyaje?
Bwana, tena watu
Au tufanye kubali?
haina shida.
Sawa. Sisi tunakubaliana.
Kwa hiyo mtafuta masharti haya. Mlisahau moja, mlisahau moja la
Hakuna namna.
Sharti gani hilo usafi?
usafi, la usafi. Usafi lazima mtafanya usafi.
Ah, sawa, tutarudi mama.
Sawa. Tarudi tena basi.
Sawa, karibuni.
Ah, asante.
Haya.
Mshikaji wangu mmoja umemkubalia yule bi mkubwa, alafu masharti yake magumu kinoma.
Sasa kubalieni tuondoke haraka pale. Maana azingue bwana, masharti gani ile anatupa? Yaani na hapa tunarudi, haturudi.
Hamna kurudi mzee.
Yaani hapa tunapoenda hivi mazima. Wewe tukatafute sehemu nyingine.
Yaani mimi nishindwe kula vizuri kwa sababu yake.
Mambo gani naye kule anza masheti kama yote yale kweli. Yaani masheti ambayo wewe mwenyewe unayafanya kila siku ambayo huwezi kukwepa.
Kwa mzee, mimi nafikiri tutafute tu chumba kingine.
Da, kweli. Ila haina noma bwana.
Fresh.
Tukacheki sehemu nyingine bwana.
Haina noma.
Habari za kusema tunaanza kurudi na kule. Ah, kule jao bwana.
Pale uongo.
Kwa
Hatuwezi kukosa chumba sisi.
sasa tulizao basi.
Haina noma.